Ever been happened.
Break. Saa 3 na dakika 20 tushamaliza.
It is bigger than before. The Kenya Da'wah Tour 2024 is here. Get ready for an incredible spiritual journey across Kenya as the Kenya Da'wah Tour kicks off from November. Led by the renowned scholar Sheikh Mustafa Mahmoud from London, the tour will take you from Murang'a to the serene landscapes of Laikipia, Kajiado, and to the coastal city of Mombasa. It's more than just a tour. It's a call to deepen your faith, strengthening your community, and embark on a transformative spiritual journey. The peak of the Dawah Tour is a special event to be held in Mombasa, the Grand Conference, where over 800 people from different sects and religion will meet. Join us on 1st December 2024 at the Bandari Maritime Amphitheatre in Mombasa from 8 a.m. to 1 p.m. for spiritual and motivational talks. Several prizes will be up for grabs, including 10,000 shillings for the first to arrive, with a grand prize of Umrah ticket for one lucky winner. Entry to the event is free, but you can collect your invitation ticket cards at Al Haajar TV offices in Majengo, Mombasa to stand a chance for the grand prize. Drinks and snacks will be offered courtesy of Al Haajar Creation. Don't miss out this chance to experience a powerful spiritual event sponsored by Al Haajar Creation. For more information, call us on 0111 457575 or you can visit our website www.alhajar.tv. Follow us on all our social media handle at Al Haajar TV Kenya.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All my lectures and my tour in Nairobi, Alhamdulillah Azza wa Jal, in the month of November will be found on the website of Haajar TV, on their Instagram, on their YouTube. So they have done a good job, Alhamdulillah, and may Allah Azza wa Jal reward them. Go and check my lectures and my talks there, and may Allah Azza wa Jal keep you safe and sound.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm your dear brother Mustafa Mahmoud, and indeed I'm honored to be invited to Kenya on a da'wah tour this year from the 22nd of November, where we will start from Murang'a University and we will continue like that all the way to the Islamic University of Kajiado. Look around the screen, inshallah ta'ala, you will see the timetable and the breakdown of times and days, bi'idhnillah. However, the main event that we are looking forward to is the one in Mombasa on the 1st of December 2024 at Bandari Maritime Amphitheatre, starting from 8:30 a.m. all the way to 2 p.m. Throughout the whole course of the journey, though, we'll be discussing about the importance of knowledge and knowledge in the 21st century, and how knowledge was perceived then and how it is perceived now. What are the steps a student of knowledge should take in order to stand on this journey firm and far and beyond, how we should look at knowledge and how we should utilize it in terms of providing services to the community, growing ourselves, being of those that leave a legacy behind before we part this world, inshallah ta'ala. Honestly, I'm looking forward to being with you. Remember, we'll have other mashayikh, there will be other activities, numerous activities and things that you might perhaps enjoy from, inshallah ta'ala. Do join us, and it will be an honor to be with you. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Don't miss out this chance to experience a powerful spiritual event sponsored by Al Haajar Creation. You can visit our website www.alhajar.tv. Follow us on all our social media handle at Al Haajar TV Kenya.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nikitumai buheri wa afya. Karibu tena katika kipindi Ijue Dini Yako kila siku ya Jumatano kama ada, wala si ibada, nikifurahi kukutana na wewe ana kwa ana tena katika studio stesheni unayoipenda inayokuwa kwa kasi katika kaunti ya Mombasa, mkoa wa Pwani na taifa la Kenya kwa ujumla. Niite Mwamdhathi Abdallah ndio langu jina, lakini ukiliona refu sana daima wanakwetu anapenda kuniita presenter 001. Nitakuitikia bila kinyongo nikiwa na furaha tele. Siku ya leo, siku ya Jumatano, bado tutaendelea kuwa naye Sheikh Ali Abubakar, tukiendelea kumshikililia fadhilatu Sheikh Ali Baghero katika hichi kipindi chake cha Ijue Dini Yako, kipindi ambacho kinakupa fursa kujua mengi zaidi ama kujibiwa maswali yako ambayo yamefungamana na dini yetu ya Kiislamu. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh katika kipindi hiki, na naamini kuna mazuri ambayo umetuandalia na mtazamaji ana hamu sana ya kutaka kujua kile ambacho umetuandalia. Ndiposa basi mtazamaji, nachukua fursa hii kukukaribisha kwa moyo mkunjufu uandamane nasi mwanzo hadi mwisho wa angalau hii ya kielimu, ambapo ni tarehe 13 ya mwezi Novemba mwaka 2024 sawia na tarehe 11 Jamadul Ula mwaka 1446. Bango mada kuu yetu ya siku ya leo ni nini cha kufanywa wakati huu wa likizo? Ni nini cha kufanywa wakati huu wa likizo? Ndio kauli ama ndio mada ambayo Sheikh Ali Abubakar tutakuwa naye katika kutunasihi, kutukumbusha na kutupa majukumu sisi kama wazazi, ambapo wengi wetu tumeyasahau. Sheikh, karibu sana katika kipindi hiki.
Shukran, barakallahu fik. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nnar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika ni mada yenye kuzingatiwa na kutiliwa maanani sana, kwa sababu imeafiki katika miezi hii ambayo watu wanakwenda katika malikizo kutoka kwenye makazi yao na wanafunzi kutoka katika madarisi zao tofauti tofauti. Ni muhimu sana kwa Waislamu kupewa mwelekeo kwa munasaba huu ambao tuliokuwa nayo, lipi wanalotakiwa walifanya katika masiku haya ya likizo, na dini yao hasa imezungumza nini kuhusiana na hizi faraghata ambazo tunakwenda kuzifikia insha Allahu taala. Ni maarufu kwa Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutilia mkazo sana na ameupa thamani sana wakati. Miongoni mwa dalili na ushahidi wa kuthibitisha hilo ni pale alipoapa kwa wakati, aliposema wal asri, akasema wal fajri na nyinginezo katika ayat, wadhuha, mafhum. Hizi zote ni aya Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati, na wanazuoni wamekuja kulieleza kwamba ni dalili ya kuonesha kwamba wakati ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu au katika uhai wake. Ukija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi vile vile pia maarufu kwetu sisi, anasema ightanim khamsan qabla khamsin, yani patiliza, faidika, kimbilia, wahi mambo matano yasikupite, au mambo matano uyapate kabla hujafikiwa na mambo matano. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutajia mambo hayo ambayo tunatakiwa sisi tuwe ni wenye Kuyakimbilia na kuyafanyia bidii na kuyapatiliza kabla fawati al-awan, kabla wakati haujamalizika. Mtume sallallahu alayhi wasallam kazitaja au kataja hayo mambo ambayo anataka sisi tujipatilize nayo kabla haujafikia wakati wa kumalizika. Miongoni mwa hayo akataja kwamba faragha yako kabla ya shughuli yako, kwa maana ipatilize faragha uliokuwa nayo, wakati uliokuwa nao, muda uliokuwa nao, kabla ya shughuli ambazo zitakuzonga, kama wanavyosema wenyewe Watanzania, shughuli zimekuzonga ikawa huna wakati wa kufanya lolote. Sasa kabla hujafikiwa na huu msongo wa shughuli nyingi, basi faragha yako itumie kwa mambo ambayo ni ya kheri na mambo ambayo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inayotuonyesha thamani ya wakati na thamani ya faragha. Na kwenye hadithi nyingine kwamba mtu ataulizwa hii miaka yake aliitumia vipi. Katika hadithi imekuja kwamba hautoinuka mguu wa mja mpaka uulizwe mambo manne. Miongoni mwa mambo hayo manne vile vile ni umri wako, umeumaliza kwenye mambo gani, umeutumikia kwenye dini au umeutumikia katika mambo ambayo si ya dini. Suala hili Mtume sallallahu alayhi wasallam akiliangazia kihivi, anatilia mkazo na kuhimiza watu waelewe thamani ya wakati na waelewe thamani ya umri huu tunaopitia. Bali wengi wetu sisi tukayapuuza haya na ikawa hatuoni umuhimu wa wakati. Tunaacha nyakati zinatupita hivi hivi, hatuzitumii kwa yale ambayo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, ni'matani, pana neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, kwa maana neema mbili watu wengi hawajajua kima chake, hawajajua umuhimu wake, hawajajua thamani yake. Hivyo vitu viwili, kipi na kipi? Cha kwanza Mtume akasema asihatu, ni siha. Yani watu wengi hawaoni umuhimu wa wasiha na thamani yake. Pengine hili usipofahamu na ukuwa na fahamu ndogo uweze ukalipinga, japo halipingiki, lakini kiubinadamu na kutokuelewa haya maneno ukaona hapana, hakuna ambaye hathamini siha yake. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba wako wengi katika wanadamu hawathamini zile siha zao, na ushahidi ni yoyote ambaye amejitia katika uraibu, huyo hathamini afya yake wala siha yake, kwa sababu anatumia kitu ambacho ni chenye kuharibu ile afya ambayo yeye anairingia nayo. Sasa lisanu halihi anatangaza kwamba yeye hajaona thamani ya siha wala haoni, lakini kimdomo atakwambia wallahi, mimi nachunga sana afya yangu, nina mazoezi, nina sijui kadhaa, mambo mengi atakutajia, lakini kiuhalisia ule uraibu anaoutumia yatosha kuthibitisha kwamba hajajua thamani ya ile neema aliyokuwa nayo. Na tunaambiwa neema huwezi kuijua mpaka ikuondokee, au sivyo? Ikisha kuondokea ile neema ndipo utakapoelewa kwamba umuhimu wake na utaona thamani yake. La pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akalitaja akasema ni alfaragh, ambapo ndio mahalu shahid katika kikao chetu hichi. Alfaragh ni faragha. Wengi katika watu neema hii ya faragha Hawajaelewa pia thamani yake, wakawa wanapoteza nyakati kwenye mambo ambayo hayana maana. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, ma nadimtu ala shay'in, mimi sijawahi kujuta, sijawahi kujutia juu ya kitu kuliko kujutia jua likawa litazama, imefika jioni na kumepungua katika amali zangu zile ambazo ninazozifanya, ikawa nimepunguza. Hili ni jambo ambalo mimi laniudhi sana na najutia sana. Ikifika hakuna kitu ambacho kinachonitia mimi majuto kama suala kama hili. Ni akwali hizi za wema waliotangulia wakizungumza baada ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyothamini na kuelezea umuhimu wa faragha na umuhimu wa umri au umuhimu wa wakati. Kwa haya yaliyotangulia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kila Muislamu ajue sharaf ya wakati na ajue kima chake, ili asipoteze kwenye mambo ambayo hayana maana yoyote, na ajue kwamba hiyo ndio rasilimali ya mja katika dunia yake. Hakuna kitu ambacho ni cha thamani katika maisha haya kuliko umri, na kila unavyokwenda umri na nyakati zikisonga, unakatika wewe katika umri wako kukaa hapa duniani. Anasema Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, inni la akrahu an ara ahadan au inni la akrahu an ara ahadakum sabahlalan fi amali dunya la fi amali dunya wala fi amali akhirah. Hakika mimi nachukia kumwona mmoja wenu yuko yuko tu, hana kazi, yuko faragha, hana kazi ya aina yoyote ya duniani wala ya akhira. Haya vile vile ni maneno ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, anazungumza thamani ya wakati. Ikiwa thamani ya wakati ni hii, al-Khatib, ni Waislamu wafahamishwe hii ijaza au hii utla ambayo tunakaribia na wengine wameshaianza, ambayo tuko nayo hivi sasa. Watoto wetu, dada zetu, ndugu zetu watakuwa ni wenye kuipitia. Lazima wafahamishwe thamani, na alhamdulillah tushapokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo kuthibitisha kwamba wakati ni kitu cha thamani. Sasa hizi holidays ambazo zinakuja lazima sisi tuzizingatie sana na tuzitie akilini na tuzipe kipaumbele kupangilia mambo ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Tusizipoteze bila ya kufanya ambayo ni ya msingi. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema idha'atul waqti ashaddu min al-mauti, kupoteza wakati ni kukubwa zaidi na ni kubaya zaidi kuliko mauti. Kwa nini? Kwa sababu asema lianna idha'ata al-waqti taqta'uka 'anillah wa dari al-akhirah, kwa sababu kupoteza wakati kuna kukata wewe, kuna kukatia wewe mfungamano yako wewe na Mola wako hapa duniani, kumfanyia ibada na mengineyo, ushakatika. Mafumu, ukishakufa umekwenda. Wa dari al-akhirah vile vile. Lakini maut inakukatia wewe dunia peke yake na watu wake. Maneno haya ya hikma na ya busara kutoka kwa al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwamba wakati ni kitu cha muhimu sana, na hii ni hatari tunapoelekea ikhwat al-iman kuhusiana na hizi holidays ambazo zinakuja. Watu hawazitilii maanani, wanakuta kwamba ni mambo tu ya kawaida haya, na dini yao pengine haikuzungumza mambo kama haya, lakini sio ukweli. Ukweli wa mambo ni kwamba dini haikubakisha lolote katika kila linalompa faida mwanadamu, na haikubakisha lolote katika kila linalompa hasara mwanadamu. Holiday hizi ikhwatal iman, wengi wetu tutazitumia katika kukesha mausiku na kutokulala, waume kwa wanawake, mpaka watu wakapoteza sala. Mtu akakesha usiku, usubuhi akalala na dhuhuri akalala na alasiri vile vile akawa ni mwenye kulala. Yatatokea hayo, na si ajabu pengine baadhi yetu tumeanzisha mambo hayo, kukesha mausiku, ima kwenye kwenda kuangalia mamuvi, wengine kwenda kuangalia masinema, wengine kwenda maklabu, wengine kila mmoja kwa upande wake. Mwenyezi Mungu atuongoze katika barabara ambayo ni ya sawa.
Amin.
Nasaha zetu kwenye haya ambayo tumeyazungumza, tunawaambia Waislamu waelewe thamani ya wakati na watumie nyakati zao kwenye mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo ni mengi, lakini kwa haraka haraka na wakati unasonga, ni kwamba kwanza huu wakati ambao sisi tumeuzungumza hapa, ndugu zangu katika imani, baada maskuli yashafungwa, maskuli baada ya kwamba yamefungwa, madarasa ziko wazi. Hili ni kosa la kwanza ambalo wazazi wengi wanalifanya na sisi tunalishuhudia kama walimu wa madarasa. Mara nyingi kile ikifika mwisho wa mwaka kama hivi tulivyo sasa hivi, basi pana halal kubwa kweli kweli inapatikana kwa wanafunzi. Nini? Watu wanaanza masafari, ambapo hiyo utla au hiyo holiday, jambo la kwanza ni kuitumia katika dini ya Mwenyezi Mungu, kuhudhuria katika masomo na halakati na nyinginezo. Sasa wewe kama mzazi, baada ya maskuli yamefungwa na mapema, hii holiday, jambo la kwanza la wewe kuipa kipaumbele ni kusema hakusafiriwi hapa, ni mpaka madarasa nazo pia zifungwe. Na huu ni wakati wanangu sasa mmeupata, mlipokuwa mko skuli hamuna nafasi ya kusoma madarasa, mwatoka kuchelewa, mkitoka magharibi, siku ikabakia ni Jumamosi na Jumapili. Jumamosi tushapokonywa pia, tumebakishiwa Jumapili kama wenye kwenda kwenye majumba ya ibada yao siku ya Jumapili. Haya yanasababishwa na wazazi. Sasa imetokezea kwamba siku imebakia ni moja, haya sasa kumefungwa maskuli, khatibu, si ndio usawa? Sasa tuseme wanafunzi waende madarasa wakasome, kama ni kuhifadhi ama ni taalimu, vyovyote vile. Hii ni fursa adhim, fursa adhima sana, watu waende wakasome dini yao, waache wanafunzi waje madarasa kusomewe madarasa. Pia walimu wataka kupumzika pia, wao watafunga tu bila shaka. Wakifunga basi khalas, sasa zile holiday tuzimalize kwenda tunapotaka kwenye ambapo ni paheri na panapomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini halali ya kwanza ni skuli kufungwa tu, watu kuanza holiday kama madarasa, shauri zenu, mutasoma mutafanyeje, mimi niko na safari. Lakini mzazi huyu hasafiri, na hii sijui watazamaji watakomenti hapo katika mitandao ya kijamii, ni kwamba safari zote huwa wakati wa skuli huwa zimefungwa safari zote, na mambo ya vifo pia huwa wakati wa skuli huwa zimefungwa, ndio hupatikaniwa zile siku za madarasa, ndio hupatikaniwa sababu hizo. Tumefiliwa, tuna harusi, tuna safari. Mbona watu hebu wacho na wasafiri le January skuli funguliwe, mbona watu wasafiri? Kusafiriwe pia na watu vafe. Malakul maut huwa watu siku za madarasa tu, Jumamosi na Jumapili. Ni aya gani iliyosema malakul maut kazi yake hutoa watu roho Jumamosi na Jumapili? Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa husikii watu wamekufa.
Wala husikii kuna harusi nini, kwa sababu Mr. fulani uko pale takosa Kiingereza, kama ni somo, kama ni hisabu, kama nini takosa. Shafahamu? Haya ni makosa ambayo tunayafanya. Sasa hizi holidays zinavyoanzishwa hivi, kitu cha kwanza ni sisi kuwazuia watoto nendeni madarasa. Hili ni jambo la kwanza. Miongoni mwa mambo ambayo tumewekewa ni kwamba holiday hizi watu wazifanye katika kuunganisha kizazi. Katika siku za makazi watu wako mbioni, kila mmoja ana yake, kila mmoja ana shughuli zake. Sasa ikifikia katika holiday kama hizi, ni watu wawe watatembeleana, wajuliane hali. Vile vile ni moja katika mambo ambayo unaweza ukayafanya. Kitu chingine ni kutokusafiri katika miji ambayo pana makhnatha na pana maovu. Usitumie utla yako holiday hii katika mambo yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu. Ukasafiri ukaenda kama nchi huko za kufara ambazo hazina maadili. Bana nimekuja holiday bana na enjoy tu hapa bana. Sasa tuko nini hapa? Huu ni wakati wa snow. Wakati wa snow na nini hatibu? Ile kiwa na
Summer ama winter.
kuna na summer, kuna na winter, sijui kuna na nini hizi. Unafahamu? Yaani mtu amekwenda nchi kama hizo, amekwenda kuketi kule kumaliza wakati wake na masiku yake. Usisafiri. Kuna pahali pingi ambapo unaweza ukaenda na familia yako. Baada ya hayo tulioeleza kwamba madarasa pia zimefungwa sasa, kuna kwenda umra, mafumu, kuna kwenda sehemu nyinginezo ambazo unaweza ukatembea za heshima na adabu. Kwa hivyo tujibidishe katika hizi holiday zetu, hata tunaposafiri pia tusafiri kwenye zile amakin ambazo zitamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukienda huko vile vile tusisahau bado katika muraja wanafunzi kurejelea masomo yao. Sio kwamba wewe kwanza asubuhi uko holiday umelala saa 10 umevira, umezunguka, umekuna sheki zote za dunia ndio umemaliza. Magharibi pia uko usubuhi watu wamelala wanapumzika. Ikifika lunch pale unakula mwenyewe unapumzika, asri unatembea, baada ya maghrib ukimaliza kuswali shika msahafu, shika kitabu, usimamie watoto wetu, fanye muraja masomo mliopewa mpaka isha wanaswali. Haya, endeleeni na holiday pia kidogo mpaka saa 3 watu walale. Lakini sifanye kwamba watu wakaenda holiday kwamba ni haramu pia kushikiwa sahafu na kufanya muraja zile juzuu ulizohifadhi, ama kama ni hadithi au kama ni masomo ya aina yoyote yale ambayo umesimama kwa sababu ya hiyo holiday. Nadhani la khatib, miongoni mwa mambo ambayo mimi nimeyaona ambayo ni ya msingi sana yanatakiwa yafanyiwe kazi wakati huu wa holiday, kuna trip nyingi zinapangwa na watu tofauti tofauti. Miongoni mwa trip ambazo zimepangwa ni TV yetu hii ya Al Haajar kuandaa trip moja kubwa sana itakayofanyika sehemu za bara, kisha vile vile itakuwa hapa Mombasa, mafhum, na ni nyakati za holiday. Basi hata kama uko umesafiri umekwenda sehemu kama zile, siku hizi kuna wasaili hizi ma social media, fuatilizia hizi harakati za al-akh Sheikh Mustafa Mahmud hafidhahullahu ta'ala. Nadhani atakuwa hapa katika harakati na kueneza dawa katika holiday kama hizi ambazo zimetuingilia, tufuatilizie, tusiwache ambayo ni akheri kufuatilizia mihadhara yake akiwa kule bara katika ma university, kwenye misikiti, atakuwa Mombasa hapa, mafumu na harakati kwa ujumla. Pengine la khatibu, wewe ni mjuzi zaidi wa hilo, utufahamishe inshallah na Waislamu walifahamu, ili holiday yao wasipoteze bure, wasikose hizi kheri ambazo al-akh Mustafa Mahmud anakuja nazo. Naam Sheikh.
Asante sana Sheikh. Mwelekezi naona ameniwekea bango hapo katika runinga yako tayari inacheza ikionyesha ama ikiashiria zile sehemu ambazo Sheikh Mustafa Mahmud atakuwa, ambapo inshallah tumesalia na kama siku 6 hivi kabla ziara yake kuanza rasmi, kwa sababu inshallah ziara yake itaanza rasmi siku Alhamisi ya wiki ijayo, Mungu akipenda, tukiwa katika maeneo ya Nyeri Katika kaunti ya Nyeri kule inshallah, na siku ya Ijumaa atatoa hutuba ya Ijumaa katika Masjidi Takwa Mkuyu maeneo ya Murang'a, na baada asri atakuwa na kikao na wanafunzi wa University ya Murang'a University, na siku ya Jumamosi atasafiri kutoka Nyeri kuelekea katika kutoka Murang'a kuelekea katika eneo la Laikipia ambapo atakuwa na kikao na jamii ya pale pamoja na ma university ambayo yamekuwa pambizoni katika msikiti wa Masjid Fauzia Solio pale eneo la Laikipia.
Naam. Mashallah. Naam. Mm.
Na siku ya Jumapili inshallah atafanya safari yake kuelekea katika kaunti ya Kajiado ambapo ni juzi tu Rais William Ruto alipeana chata kwa ile university mpya kuingia katika vitabu vya kumbukumbu kuwa ni chuo cha pili cha Kiislamu kupewa kile cheti cha kuthibitisha kuwa ni university iliyokamilika.
Mashallah. Naam.
Nazungumzia Islamic University of Kenya ambayo jana tulikuwa na viongozi wao hapa wa Behewa la Mombasa na wakatoa maelekezo mbalimbali.
Naam. Mashallah.
Vile vile katika chuo kile atafanya ziara mbalimbali na kuna ma university ikiwemo chuo alichosoma kabla ya kupewa chata cha Umma University. Pia napo atapata fursa japo kurudi nyumbani pale alipoanzia safari yake ya elimu kupata fursa.
Naam.
Vile vile atakuwa na kikao, baada ya hapo atarudi katika kaunti ya Mombasa ambapo ndipo nyumbani, kwa sababu wenyewe wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Mm. Ndio, hapana.
Ni mtoto wetu, ni ndugu yetu, ni kaka yetu ambaye amezaliwa katika kaunti ya Mombasa, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akamjalia akamfungulia kwenda kuitafuta elimu zaidi na hatimaye ameamua kurudi nyumbani kupeana matumaini kwa wanafunzi.
Naam. Nyumbani. Naam.
Wakati huu kama tunavyosema wakati wa holiday ni kuwa kuna wale wanafunzi ambao kwa sasa kuna wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa kidato cha nne, wale wa gredi ya 7 wamemaliza mtihani wao.
Naam. Naam.
Vile vile wa kidato cha nne wanaendelea, na itakuwa ni fursa ikiwa nikiamini itakuwa wote wameshamaliza mitihani yao, itakuwa ni fursa wao kuhudhuria katika hili kongamano ambalo litafanyika katika eneo la Bandari Maritime pale, na kutakuwa na mashehe mbalimbali.
Naam. Mashallah.
Jana nimejuzwa na mmoja kati ya wakurugenzi wangu kuwa mambo akiwa sawa insha Allah kuna mgeni mwingine ambaye bado ni shehe mkubwa, ni surprise. Watu wanaambiwa tukae mkao wa kula.
Wakula.
Tutataka kujua katika siku za usoni kuanzia wiki ijayo tutajua pengine ni shehe gani mkubwa zaidi pengine ambaye pia amekubaliana na wito wetu na amekubali kuungana na Sheikh Mustafa katika kongamano hili la Mombasa.
Kama
Na vile vile you never know wenyewe wazungu wanavyosema, katika lile kongamano Sheikh Ali kuna zawadi mbalimbali tutatoa, na kongamano lile our main target ni wanafunzi, kwa sababu bado Mustafa Mahmud ni kijana, yuko katika age bracket ya kijana, na vile vile tunapeana fursa kwa wanafunzi kuwa karibu na mashehe, kupata fursa kuuliza yale ambayo yanaumiza akili.
naam. No. Naam. Tazama.
Pengine kwa hili shekhe, una lipi ambalo unaona wazazi tufanye kando na kuungana na watoto wao kuja kuwaleta katika makongamano kama haya, lakini jamii ni kipi ambacho tufanye? Zamani watu walikuwa na vikao misikitini vya taalimu, lakini siku hizi hakuna. Zamani wazazi walikuwa na muda kukaa na watoto wao japo kukumbushana kuwa bana, mimi nilitoka hapa, mimi nilitoka hapa. Mzazi pia ampe matumaini mtoto wake. Lakini siku hizi tabia hizi shekhe na culture hizi hatuzioni. Pengine nasaha yako kwa wazazi katika hii miezi miwili ambayo ni miezi mirefu ya holiday ni yapi?
Naam. Tayeb, kwanza ni kushukuru sana Al-Akh Khatib kwa maelezo hayo kamili ambayo mengine ilikuwa siyafahamu, lakini alhamdulillah nimeweza kuyafahamu kuhusiana na safari ya ndugu yetu Al-Akh Mustafa Mahmud. Allah muhifadhi na amfikishe salama na atekeleze yale ambayo ametuandalia kwa salama insha Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe taufiki katika kile ambacho atakachokuja kukifanya na amwekee katika mizani ya hasanati yake kesho siku ya Kiyama.
Amen. Amen.
Naam, kwa hakika ni kweli wazazi wetu zamani walikuwa na imani kubwa sana. Imani hizi kwa hakika sisi hatuwezi kuzipata kwa sababu sisi tukiinukia, tumeinukia tayari tuko kwenye Dunia ya media, ushafahamu, dunia ya makhnatha mengi, dunia ya kila mabalaa. Lakini tunasema hiyo haiwezi kuwa ni hoja ya sisi kutokujitahidi, na sisi angalau hata kama si yote, lakini tupate baadhi, kama wanavyosema ma la yudraku julluhu la yutraku kulluhu, ni kujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu tunaouweza. Wazazi kwanza wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wajue kwamba wao ndio masul amama Rabbil Alamin, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wajue kwamba sisi ndio chanzo cha wao kwenda kuulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqifuhum innahum mas'ulun, kwa sababu mwenye kuchunga siku zote ana maswali ataulizwa kwa kile alichokichunga. Wazazi lazima wajitahidi sana katika kuwahimiza watoto, hususan kwenye miezi hii ya holiday, kuwahimiza wafuatilizie na wajilazimishe na mambo ambayo ni ya kheri. Na walillahi alhamd, katika zama tunazoishi tofauti na zamani, pengine kama ulivyosema, mtu paka aende msikitini, mtu asafiri pengine, ama aende kwa jirani yake. Alhamdulillah, siku hizi hakuhitajiki hayo, ni kuketi nyumbani kwako, ni simu au ni TV iwashe pale, uangalie zile program waweza. Alhamdulillah, hizo ni za mbali, kuna ya Mombasa na nadhani kutakuwa na nafasi ya kina mama bila shaka.
Naam, naam. Kongamano hili Shekhe halikunyima mtu fursa.
Basi na kina naam, mashallah mashallah,
Tumepeana fursa kwa kina mama wako na sehemu yao na wanaume pia wako na sehemu yao.
naam,
Kuna mmoja aliuliza kama watoto pia wanaruhusiwa. Naam, watoto pia wanaruhusiwa ikiwa wazazi watakuwa nao pale.
Na kupatikana utulivu, vitu kama hivyo. Kwa hivyo wazazi, ikiwa nafasi tunazo hizi na chombo chetu cha Al Haajar TV imewazingatia wao kwamba wahudhurie, ni wajitokeze kwa wingi, wahudhurie pale pamoja na watoto wao. Mafumo yale yatakayozungumzwa pale yatakuwa na faida kubwa sana katika mujtamaa na katika maisha yetu. Na hukuweza kuhudhuria pengine, lafahamika, una TV yako, una simu yako, kaa iwashe kwa pamoja. Pamoja, nadhani itakuwa nyakati zishatangazwa, watu waangalie kwa pamoja kinachozungumzwa na maswala yataulizwa, yatajibiwa. Katika kufuatilizia hizi khairati ndio pale unapofungukiwa na mambo mengi sana. Kwa hivyo ningewahimiza watazamaji wetu wote kwa ujumla wafuatilizie hii program ya Al-Akh Muhammad Mustafa Mahmud, na itakuwa imekusanya faida nyingi na tutafaidika, wanafunzi, kina mama, kina baba, watu wazima kwa vijana wote kwa pamoja. Unaweza ukafaidika na mengi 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 sana, kwa sababu lolote la dini linalozungumzwa lazima utakuta wewe kuna mengi ambayo yamekupita. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Shukran sana Shekhe. Ni ruhusu mwelekezi ananiambia tumesalia na kama dakika 5 hivi kwa ajili ya kukifupisha kipindi hiki, lakini kupitia 0722600333 hizi dakika 3-4 zilizosalia itakuwa ni fursa yako kukushirikisha kama una chochote katika kuchangia kuhusiana na kipindi hiki ambapo tumekipa anwani kipi cha kufanya ama kipi cha kufanywa wakati huu wa likizo. Na alhamdulillah Sheikh Ali Abubakar ametukumbusha japo kuwa muda ni mchache, lakini kuna mengi zaidi ambayo naamini unanufaika. Kama ndio mwanzo unafungulia runinga, unaweza rudia kipindi hiki wakati kitakapomalizika tu, ili unufaike na mengi zaidi ambayo Shekhe ametuandalia na alituzungumzia hapo mwanzoni. Kwa haraka haraka katika mitandao ya kijamii, Mahmud Muhammad anasema asalamu alaikum. Hassan Wanjiku anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kweli hapo wazazi tumechangia pakubwa, na hapo ndio tunapata hata raha, tumepata hata raha ya moyo wa mtoto hauko kabisa. Ndio hapo utaona hata raha ya moyo Kwa mtoto hauko kabisa katika ilmu ya dini, ila dunia huko ndo tunakimbilia. Pengine shekhe, tunaomba kujua sisi ambao tuna nia ya kupata watoto kusomesha madrasa, ni vizuri kuanza ama shule, masomo mengine sawa? Anauliza, anaomba, anataka pendelea kujua pengine akijaliwa kupata mtoto, atakapomwanzisha akianza ile muda wa kusoma, ungependelea ama ungemshauri mtoto huyu, kwa sababu tunaona jamii, tuko na jamii nyingine ambayo katika dini yetu ya Kiislamu mtoto anaanzishwa, wenyewe wanasema duksi kwanza kabla ya kwenda skuli na vitu kama hivyo.
Naam.
Ndio Hassan anachokiomba hapa. Mahmud Sharif anasema shukran sana Al Haajar TV, mashallah. Sakina Sako anasema mashallah, Allah azidishie. Haya, huku katika mitandao mengine TikTok nawaona Mchundhima Ndhe anasema asalamu alaikum, nawapata, asante sana. Haya, Silent Boy, Silent Girl, nyote nawaona. Naam shekhe.
Tayeb, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa hakika mtoto ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama tulivyotangulia kuzungumza kwamba wewe kama mzazi ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza kabla hujampeleka madrasa yule mtoto, wazazi ndio wawe madrasa ya kwanza. Kuwa madrasa ya kwanza ni vipi? Kwamba waige mema kutoka kwenu nyinyi kama wazazi. Wazazi wote wawili, wa kiume na wa kike. Watu kaambiwa al-ummu madrasa, mama ni madrasa ya kwanza pale nyumbani. Mnachokifanya nyinyi lazima kiwe ni cha kheri na kiwe ni cha sawa, ili mtoto apate kuiga. Baba usizungumze, zungumza maneno ya usawa. Mama usizungumze maneno ambayo ni machafu. Wawaone wazazi kwamba hawa ni watu wa ibada, ni watu wa sala. Wawaone wazazi kwamba hawa ni watu wa kusoma Qur'an. Wawaone wazazi kwamba mamangu mimi ni mtu wa stara, wa kujistiri. Wawaone wazazi ni watu hawapendi masala ya manyimbo manyimbo katika hii nyumba, ushafahamu? Na kila ambalo ni la dini walione kwenu kwanza kama wazazi nyinyi. Kisha baada dhalika, obviously iko wazi kwamba kwanza utaanza kumsomesha madrasa, peleke madrasa kahifadhi Qur'an na mengineyo. Japo siku hizi kuna tatizo ambalo ni kubwa kwa upande wa haya maskuli, kuna hii system ya KBC, sijui KTN, sijui CBC hizi. Ni kwamba kuna umri fulani na kuna namba sijui lazima uwe nayo, lakini ala kulli hal, kivyovyote vile, mtoto kwanza huanzishwa madrasa dini kama hizo dukhsi au madrasa nyinginezo, mtu akapelekwa akasoma Qur'an. Na hata hiyo skuli wakati imefika sasa yatakayo aanze, akianza lazima awe yuko kote kote, yuko skuli na yuko madrasa, soma skuli asoma na madrasa. Hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa, na kwa mfumo huu ambao dini umetuelekeza, inshallah mtoto huyu atakuwa ni mtoto mwema biidhnillahil karim.
Asante sana. Tumalizie na Isa Juma anasema mashallah, mada nzuri sana wallahi. Tungemwomba Sheikh Ali Abubakar aitoe, aifanye kuwa hutuba ya Ijumaa katika msikiti wetu ili tunufaike wazazi wengi tutakaofika katika msikiti huo. Haya, naamini huyo kajua kwa sababu hakututajia ni msikiti upi, lakini naona anasema ni Isa Juma kutoka Migadini.
Naam.
Ni ombi hili, anaomba hii mada ya leo, anasema ni mada nzuri na ingekuwa ni vema zaidi ukaiconvert wenyewe wanavyosema, badala ya kuwa kipindi ikawa hutuba ya Ijumaa, ili wale wengi watakaokuja katika msikiti wanufaike pakubwa shekhe.
Naam. Naam. Ijumaa. Mashallah. Naam. Fikra nzuri inshallah taala. Ikifika khutba zangu za Migadini inshallah nitaliangazia inshallah hili.
Inshallah, shukran sana, na niruhusu shekhe ni kushukuru sana kwa wakati wako, fursa yako, na niwashukuru wale wazazi wote ambao wanaendelea kututegea na pia wanafunzi.
Naam.
Pengine shekhe, dua tu, wengine wanasema kauli yako kwa wanafunzi bado ambao wanaendelea kutekeleza mtihani wa kidato cha nne, dua yako kwao.
Naam. Naam, wallahi tunawaombea kwa hakika, tunawaombea kwa sababu ni moja katika mambo ambayo yatawasaidia vile vile katika maisha yao. Hatujakatazwa sisi kusoma maskuli wala nini, Bora tu kusipatikane tu ule kulemea zaidi kuliko mambo ambayo ni ya dini na ambayo ni ya akhira. Mitihani wanayoyafanya inshallah taala, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala awasahilishie na awape fahamu na awajalie wote wawe minal faizin. Naam, hiyo ndio dua yetu kwa
Asante sana Shekhe. Mie sina la ziada isipokuwa kukuambia asante sana kwa nami mwanzo hadi mwisho. Tumefika tamati ya kipindi hiki. Insha Allah wiki ijayo Sheikh Ali Bahero tutakuwa naye katika kumalizia ile wiki ya mwisho kabla ziara rasmi ya Sheikh Mustafa Mahmud kuanza rasmi, kwani Mungu akipenda tutasafiri kikosi kizima cha Al Haajar TV kuhakikisha tutakuletea makala, tutakuletea programu zote ambazo zitajiri na yote yatakayojiri wakati wa ziara yake hii atakapowasili tu katika taifa hili la Kenya mpaka ile siku ya tarehe 1 Disemba ambapo insha Allah kumepangwa na kunatarajiwa kufanyika lile kongamano kubwa litakalokuwa katika eneo la Bandari Maritime Academy Amphitheater pale maeneo ya Doxi.
inshallah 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 inshallah.
Fi Amanillahi, ni Mohamed Atib Abdallah ndio langu jina. Ukiona refu sana mwana kwetu, mwana studio anapenda kuniita presenter 001. Nitakuitikia nikiwa na furaha zaidi.
It has never been, it has never happened. It is bigger than before. The Kenya Da'wah Tour 2024 is here. Get ready for an incredible spiritual journey across Kenya as the Kenya Da'wah Tour kicks off from November, led by the renowned scholar Sheikh Mustafa Mahmoud from London. The tour will take you from Murang'a to the serene landscapes of Laikipia, Kajiado, and to the coastal city of Mombasa. It's more than just a tour. It's a call to deepen your faith, strengthening your community, and embark on a transformative spiritual journey. The peak of the Dawah Tour is a special event to be held in Mombasa, the Grand Conference, where over 800 people from different sects and religion will meet. Join us on 1st December 2024 at the Bandari Maritime Amphitheatre in Mombasa from 8 a.m. to 1 p.m. for spiritual and motivational talks. Several prizes will be up for grabs, including 10,000 shillings for the first to arrive, with a grand prize of Umrah ticket for one lucky winner. Entry to the event is free, but you can collect your invitation ticket cards at Al Haajar TV offices in Majengo, Mombasa to stand a chance for the grand prize. Drinks and snacks will be offered courtesy of Al Haajar Creation. Don't miss out this chance to experience a powerful spiritual event sponsored by Al Haajar Creation. For more information, call us on 0111 457575 or you can visit our website www.alhajar.tv. Follow us on all our social media handle at Al Haajar TV Kenya.